Young Africans wamepata ushindi wa kwanza kabisa kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya FAR Rabat. Mwamba GB64 alitabiri ya kwamba hii inakwenda kuwa sare. Tumekuja tuzungumze naye. GB64, kwema ndugu yangu?
Bwana, kwema kabisa.
Uko vizuri?
Niko vizuri.
Umeona moto wa Young Africans?
Mimi nilitabiri mechi sare.
Naam.
Kwani mechi sio sare?
Young Africans kapata ushindi GB64.
Na kuuliza mechi magoli yameingia mangapi? Yanga ameingiza goli moja kwa FAR Rabat, FAR Rabat ameingiza goli moja kwa Yanga. Refa amekataa. Goli halina shida yoyote. Ile ni dead ball. Wakati mpira unatoka kwenye mguu wa mchezaji wa FAR Rabat wakati anapiga ile faulo, alioenda kuugonga wachezaji wote walikuwa onside. Mpira uko juu tayari. Si umeelewa? Aliyoupiga ule mpira kichwa alikuwa ni Baka. Mchezaji wa Yanga na bana ndo alougusa ule mpira kwa kichwa. Ukaenda kumkuta mchezaji wa FAR Rabat amefunga. Shida iko wapi? Hamna offside pale. Ndio maana mimi nilikwambia hii mechi sare. Ina maana mechi ni 1-1, mimi sikukosea. Ila Yanga ametumia ukubwa wake, sawa eh? Ametumia home advantage, amepata matokeo. Amewazidi ujanja tu FAR Rabat, lakini mechi ni 1-1.
1-1 GB64.
Mechi 1-1 mechi.
Ile sio clear offside.
Kwani tulikuwa tunaangalia wote, hamna offside pale. Mpira ukishatoka kwenye mguu, offside hamna. Kwa sababu mpira wakati unatoka kwenye mguu, wala wachezaji wako onside, tena wachezaji wa FAR Rabat wako nyuma, wako mbele ya wachezaji wa Yanga. Kwa hiyo spidi yao walivyokuwa wanakimbia wakati mpira unaelea, Baka akaugonga ule mpira kwa kichwa. Wakati anaugonga ule mpira kwa kichwa, unamkuta mchezaji wa FAR Rabat tayari yuko onside, akafunga ule mpira. Kwa sababu aliyeugusa ni nani? Ni Baka.
Goli ilikuwa ni goli halali.
Goli halali kabisa. Yaani lile goli halina tofauti na lile goli waliodhulumu na nani? Umeelewa? Kwa hiyo Yanga ameshinda kutokana na home advantage. Sawa eh? Yaani mechi ya nyumbani, hata kwenye ngumi. Ukipigana ngumi, ukitaka ushinde ugenini unatakiwa umpige mtu knockout. Lakini ukitaka uhesabiwe point huwezi kupata matokeo. Mwenyeji ndo anapewa advantage. Kwa hiyo Yanga ametumia home advantage, amepata nini? Point 3. Lakini sasa katika kundi lake Yanga, swala la head to head, hii nitakuja kuniambia hata nyinyi, litakuja kuwagharimu goli moja. Yanga kipindi cha kwanza amekosa magoli takriban matatu ya wazi. Max Nzengeli amekosa goli, Dube amekosa goli. Yanga hii mechi kipindi cha kwanza itakuwa amalize na goli 3 au 2. Si umeelewa? Ina maana Waarabu kama hao wakija unatakiwa unawafunga goli nyingi. Ili ikitokea head to head tayari wewe unakuwa unafanya nini na advantage, kwa sababu umeanza nyumbani kwako, unaenda nini? Unaenda away. Leo kila mtu akishinda za kwake. Yaani kila mtu akishinda nyumbani, tafsiri yake wewe ukikutana naye huyu lazima atakupa shida. Kwa sababu mimi nina uhakika National anaweza akapata sare nyumbani ugenini kwa hawa wote watatu hao. National anaweza akapata sare. Kwa hiyo advantage itakayokuja sasa, nani atakayemfunga National au nani aliyomfunga mwenzie nyingi ukiwa nyumbani kwako. Sasa goli moja, tena goli moja lenyewe papato papatu italeta shida.
Prince Dube.
Usimkatie mtu tamaa. Usimkatie mtu tamaa. Dube kitu alichokifanya sawa, kimemtia nguvu na inawezekana mechi zinazoendelea akaendelea nini kufunga, kwa sababu tayari confidence itakuwa kama ishafanya nini, isharudi. Unajua kufunga goli katika mashindano ya klabu bingwa, kuna wachezaji mpaka leo hii hawana goli, hawana assist katika mashindano ya makundi. Unamjua Maxi? Nyie mfuatilii statistics za wachezaji. Max mpaka leo hii ana goli, ana assist makundi. Umeelewa? Kwa hiyo mchezaji ukimwona anafunga kwenye klabu bingwa, basi huyo mchezaji tayari confidence yake inakuwa iko juu sana. Kwa Dube inawezekana ikawa ndio mwanzo mzuri wa kuendelea kufanya nini, kuitumikia nini Yanga na kuipambania klabu yake. Lakini leo hata mimi nimefurahi alivyofunga, maanake alikuwa anatia huruma. Yaani Dube hata wakati wanaingia unamwona mpaka mashabiki wanamuimbia Dube Dube. Yaani leo unamwona kabisa hayuko mchezoni. Yaani mchezaji ambaye alishakata tamaa. Umeelewa? Ina maana alikuwa na inferiority complex katika kichwa chake. Si umeelewa? Ana grievance. Kwa hiyo zile inapelekea anashindwa kufanya maamuzi ya busara akiwa nini, akiwa uwanjani. Na ndio maana umeona ile nafasi ya kwanza aliyoikosa yeye na golikipa, alikuwa asogee tu kidogo au amsogezee Max Nzengeli, angefunga goli zuri, lakini akaamua kupiga, amekosa maamuzi ya busara. Kwa hiyo yote inatokana na confidence. Kwa hiyo leo amefunga goli na ndio ameiokoa nini Yanga. Ndio maana tunaambiwa mara nyingi tusinene tukamala. Yaani tusiongee tukafanya nini? Tukamaliza kwa wachezaji wetu. Inatakiwa tuwe tunawapa nini?
Mola alitoa tunawapa moyo, lakini mwisho wa siku leo ndo ameiokoa Yanga. Maana mashabiki wa Yanga wengine wanakuambia Dube afadhali Shadogo aondoke, afadhali aende Boel. Lakini leo ndo huyo Dube huyo mbovu, leo ndo amefanya nini? Mechi muhimu amewapa point 3. Mwanzo mzuri.
Nataka tuweke rekodi sawa hapa. Umefurahishwa na goli la Prince Mpumelelo Dube?
Kufurahishwa lazima, kwa sababu ni mchezaji ambaye alikuwa anapitia wakati mgumu. Sawa, mimi ni binadamu, Dube ni binadamu. Kwa hiyo lazima binadamu mwenzio anaporudishwa mchezoni lazima na wewe ufanye nini? Ufurahi. Regardless Yanga ni maadui zetu. Lakini kwa Dube, kwa sababu amefunga Dube, mimi nimefurahi.
Inaweza kuwa imempa confidence kuelekea michuano inayofuata mchezo.
Yaani 90% amepata confidence. Mechi zinazokuja ataendelea kufanya vizuri. Yaani ndivyo ilivyo. Mchezaji yoyote ukimuona afungi afungi afungi, akianza kufunga tayari confidence inafanya nini? Inarejea.
Unadhani nini afanye hasa kuelekea mchezo unaofuata ili kumjengea uwezo pia wa kufunga mchezo unaofuata?
Kikubwa ni kumpa morali, kumpa morali na walimu wakae waongee naye, na yeye mwenyewe vile vile ajihimize kwenye mazoezi, afanye mazoezi na aendelee kujiamini. Akishajiamini tu kila kitu kinawezekana, kwa sababu hakuna utakachomfundisha Dube. Dube ni mchezaji ambaye yuko full package, isipokuwa ni hali ambayo ameipitia, hata mwaka jana aliipitia, lakini mwisho wa siku ilikuja ikaondoka, na hata mwaka huu kaipitia. Kama yeye mwenyewe sasa atafanya jitihada kama alizofanya mwaka jana, basi inawezekana ile hali ikaondoka akaendelea vizuri.
Mechi ya Young Africans versus FAR Rabat, maneno mengi yalizungumzwa. Ikasemekana Young Africans ndiye underdog katika kundi lao. Young Africans amefaulu wapi kupata ushindi huu leo?
Kushinda mechi nyumbani sio kwamba wewe tayari itaondoa udogo wako. Sawa. Yanga iko poti namba 2 kwenye makaratasi, lakini kiuhalisia, kiuwekezaji, aina ya ligi, sawa, wanazocheza, aina ya wachezaji, umeelewa eh? Bado FAR Rabat yuko juu kuliko nini? Kuliko Yanga. Si umeelewa? Leo Yanga ukimchukua ukimpeleka ligi ya Morocco pale, hata nafasi ya 4 ashiki. Lakini FAR Rabat mpaka sasa hivi anashika nafasi ya pili. Na ana wachezaji wakubwa wanalipwa mishahara mikubwa. Kina Reda Slim yule ameletwa pale kutoka National Al Ahly. Sawa, analipwa mshahara karibuni milioni 100 na kuna wachezaji pale, kuna Mohamed Aftifu wale wanalipwa mishahara mikubwa. Kwa hiyo wana wachezaji wakubwa in such. Kwa hiyo huwezi ukawashindanisha nini na wachezaji wa nini? Wachezaji wa Yanga. Kwa hiyo underdog wa Yanga uko pale pale, ila kumfunga timu kubwa hata kama ina gharama kubwa, uwekezaji wake ni mkubwa, ni vitu vya kawaida. Kashafungwa National na Simba hapo. National ya bilioni 90 na inafungwa na Simba ya bilioni 7, bilioni 10. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida. Si umeelewa?
Hawa Waarabu wengine watatu wamebaki wawili sasa, ambao Young Africans alisema kwamba hapa kweli hivi ni vigongo kweli kweli. Unaona wakitoboa pia mbele ya Young Africans.
National hakuna mtu asiyemjua. National wa mara nyingi akija, wa mara nyingi anaanza kutafuta sare, ukikaa vibaya na kufunga. Hata huyu leo ni basi tu refari, lakini alikuwa ashaipata nini? Ameshaipata sare. Yaani Waarabu ndo mpira wao, wanakuja na kuachia wewe cheza, lakini mwisho wa siku yeye anaitafuta nini? Anaitafuta sare. Kwa hiyo uwezi ukafanya nini kumzuia Mwarabu kupata sare kirahisi rahisi. Labda utumie njia kama walioitumia leo. Sawa, ucheze na refa, wakifunga akatae, lakini leo sare walikuwa wameipata. Kwa hiyo hata wawili waliobaki. Sawa, anayekuja hapa ni Benchika, na Benchika anaijua sana sawa timu za Tanzania anazijua, umeelewa? Kwa hiyo ni mwalimu ambaye anaifahamu sawa ligi ya Tanzania vizuri na anaifahamu klabu ya Yanga. Abubakar Sali anaujua uwanja wa Taifa, anaijua Yanga. Kwa hiyo ana wachezaji ambao wanaijua nini? Na kuna yule mchezaji wa Belouizdad Osama Swinani naye anaijua Yanga vizuri, aliwafunga kule moja na hapa akawafunga, si umeelewa? Kwa hiyo timu ina maana zilizokuwepo zilizobakia sasa, Ufa Rabat ndo mgeni hapa. Ana wachezaji wageni ambao hawajacheza hapa, labda Reda Slimu alikuja wakati Yanga anacheza na nani? Simba anacheza na nani? Na National. Lakini mwisho wa siku tutakuja kukiona sawa kitakachokuja kutokea. Hii goli moja hii alitoshi. Yaani Mwarabu unatakiwa akikaa vibaya mkandamizi. Kwa sababu Yanga alikuwa na advantage ya muda. Mechi imechezwa saa 10, jua kali. Waarabu wametepeta. Unatakiwa uwatie goli nyingi. Kama unakumbuka Simba mechi ya kwanza, Simba na Jay Saula. Unakumbuka? Simba na Jay Saula goli 3. 3-0. Ndio Mwarabu anatakiwa vile. Tukaenda kwa akatufunga goli 2. Kwa hiyo hata kama ingetokea head to head bado Simba ana advantage. Lakini wewe ukishinda goli moja kwa Mwarabu, ukienda kwake yeye lazima atafute goli kuanzia goli 2. Shida ndio inakuwa hapo. Kwa hiyo ikija head to head, swala head to head, wewe unabaki. Kwa hiyo unaweza ukaona pointi 9 lakini ukabaki. Kama ASEC Mimosas alishawahi kubaki na nani? Na yule nani? Na Berkane. Sawa eh?
Ina maana swala la head to head ndio lilomtoa nini? Lilomtoa ASEC Mimosas. Kwa hiyo vitu kama hivyo.
Performance ya Diarra, goalkeeper wa Young Africans, vipi?
Diarra hajawahi kubadilika. Diarra yuko vizuri, ila sasa hivi ana uzito kidogo. Sawa, kwa sababu wale jamaa ukiangalia shoot on target wamepata kama mbili hivi. Moja ile faulu aloipiga cross aloidaka, walikuwa waingii sana. Nyingine ndo ile imempitia hapa hapa karibu yake, hajaenda kucheza, ndio ikazaa nini, ikazaa goli. Kwa hiyo Diarra amepungua, ana uzito fulani, lakini sharpness yake ile kwenye kuanzisha mashambulizi Diarra yuko mwepesi. Hata sweeping kuna moja ilipigwa counter attack akawahi kwenda kuisweep. Kwa hiyo bado Diarra ni yule yule, yuko vizuri.
Kiwango cha Pacome vipi kwa mchezo wa leo?
Pacome ni mchezaji ambaye aloshindikana. Sawa, katika ligi yetu ya Tanzania hakuna mchezaji ambaye unaweza ukamlinganisha na Pacome. Huo ndio uhalisia.
Hakuna mchezaji
Hakuna mchezaji unaweza ukamlinganisha na Pacome.
level nyingine.
Level nyingine, Pacome ni level nyingine, isipokuwa ni ule utu uzima na mainja aliyokuwa nayo, ndio maana mpaka sasa hivi bado yuko Tanzania anacheza. Lakini Pacome tangu msimu wa mwaka juzi, sawa ile alivyoburuza buruza national hapa akasawazisha goli, Pacome alikuwa aondoke nchi, lakini kutokana na umri wake na mainja aliyokuwa nayo ndio anompelekea anashindwa kuitwa hata timu ya taifa wanamuita yani mara moja moja sana, lakini anakosa vilabu vya kumsajili sababu umri ushaenda na vile vile hata injuries zinamsumbua. Lakini Pacome kwa level ya kiuchezaji, Pacome ni mchezaji wa aina tofauti kabisa na wachezaji wetu wengi walioingia hapa Tanzania.
Young Africans wameanza safari yao vizuri kwa kupata alama tatu muhimu nyumbani. Mnyama Simba kesho anakwenda pia kuanza safari yake. Unamwona mnyama akipata ushindi mbele ya Petro Atletico de Luanda?
Kikubwa ni mashabiki wa Simba tu tujitokeze kwa wingi, tununue tiketi, sawa eh? Twende tukaujaze uwanja wa Benjamin Mkapa. Kelele zetu ndizo zitakazowapelekea kuwachanganya nani? Kuwachanganya wapinzani wetu ambao ni Petro Atletico de Luanda. Petro Atletico de Luanda sio timu ya kawaida, ni timu nzuri. Sawa, ni timu ambayo inajiamini, ishafanya mambo makubwa katika mashindano nini ya klabu bingwa. Kwa hiyo kinachotakiwa ni sisi tujitokeze kwa wingi, twende tujitokeze, twende tukaisupport nini timu yetu. Na uhakika kesho tunapata point 3. Simba huwaga hatuna mbambamba katika nini mashindano ya kimataifa.
Ushindi wa Young Africans unaweza tukasema umewapa pressure wana Simba kuelekea mchezo wa kesho.
Haujatupa pressure ila umetupa sawa, umetupa nini morali ya kwenda kutafuta matokeo ya point 3, kwa sababu tunajua tukizikosa jamaa watakuja watatamba mtaani. Kwa hiyo lazima tupate matokeo ya point 3. Kwa hiyo timu lazima ijitume na mashabiki lazima wajitume kuelekea kwenda kufanya nini? Kwenda kutafuta point 3. Tofauti na Yanga, mfano kama angekuwa amesurua amefungwa, Simba tungejibweteka, lakini kwa sababu wenzetu wameshinda, basi na sisi lazima tushinde ili kwenda kutafuta point 3.
Shukrani sana.